Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, tunaendelea na darsa ya sita katika kitabu chetu hiki cha Silsilatu Durusi Lughati Al-Arabiyyati Lighairi Natiqina Biha, na hii itakuwa ni sehemu ya 27 ambayo tutaendelea nayo insha Allahul Karim Al-Mannan Al-Malikul Ghallab. Darsa ya sita inasema kama ifuatavyo: Ad-darsu sadisu, somo la sita. Katika somo hili tutajifundisha mambo makuu yafuatayo, nayo ni mambo matano ama malengo matano tu yanayofungamana na darasa hii. Lengo la kwanza, alhadafu min ad-dars, lengo la kwanza la somo katika somo hili la sita, taalimu hadhihi, ni kufundisha neno hadhihi. Kama utakuwa umeipata vizuri darasa ile ya kwanza ambayo tumeanza nayo mwanzoni mwa kitabu, miongoni mwa malengo yake ilikuwa ni kufundisha hadha. Kwa hiyo hii hapa hadhihi ni kinyume cha hadha, maana hii ni kinyume cha hadha. Kama umeielewa hadha, basi hii ni kinyume chake. Hadhihi ismu isharatin lilqaribi almuannathi. Hadhihi ismu isharatin lilqaribi almuannathi. Hadhihi inatumika kwa ismu ishara ya kuashiria kitu kilichokuwa karibu ambacho kina sifa ya kike. Na kama tulivyotanguliza mwanzoni mwa darsa ile ya kwanza kwamba ha hapo ilipo ni harfu tambihi, harfu tambihi, na ismu ishara yenyewe ni ile dhihi. Dhihi ndiyo ismu ishara yenyewe, huashiriwa kitu kilichokuwa karibu na wewe ambacho kina sifa ya kike, kiwe na akili au kisiwe na akili, kama tulivyotoa baadhi ya maelezo katika ismu ishara ya hadha. Lengo la pili katika lengo la darsa ya sita, lengo la pili, taanithu lismi, ni kufundisha namna ya kulifanya jina kuwa la kike. Taanithu lismi ni kufundisha namna ya kulifanya jina kuwa la kike. Katika darsa za nyuma tulikuwa tukiashiria tu kwamba jina ili liwe la kike utalijuaje. Kwa hiyo katika darsa ya leo, katika lengo la pili, tutaonyesha au litaonyesha namna ya jina linalofanywa kwamba hili ni jina la kike katika majina ya lugha ya Kiarabu au katika maneno ya lugha ya Kiarabu. Taanithul ismi, kulifanya la kike jina. Lengo la tatu, alhadafu thalithu min hadha dars, lengo la tatu kutokana na somo hili tutasoma kitu kinachoitwa allamu harful jarri, lamu ya harfu ya jarri. Lamu hii ni ile lamu ambayo inakuwa na kasra au mara nyingine huweza ikawa na fatha, nayo ni lamu inafanya kazi kama fi au ala au min au ila au al-idafa. Kwa hiyo mpaka sasa, kwa kukukumbusha tu, tumeshasoma vitu vitano ambavyo vinasababisha jina kuwa na kasra mwisho wake. Kitu cha kwanza ilikuwa ni fi, kitu cha pili ni ala, kitu cha tatu ni ila, kitu cha nne ni fi, ala, min na ila. Fi, ala, min na ila, vitu vinne. Na kitu cha tano ilikuwa ni al-idafa, kuliegemeza jina la kwanza kwenda kwenye jina la pili au kulinasibisha jina la kwanza kwenye jina la pili, kwa maana mudhaf na mudhafu ilayhi. Kwa hiyo mudhaf ikawa imesababisha jina la pili liwe na kasra. Kitu cha sita katika visababishi, katika al-awamil, katika vitendakazi ambavyo vinasababisha jina kuwa na kasra ni alam, inaitwa lamu, nayo huwa na kasra. Ukiisoma wanaisoma kwa li, li, li Muhammadin, li kitabin, lilqalami na kuendelea, lidarsi. Sasa ile haitwi li, inaitwa allamu, Allamu, nayo ni harful jarri sawa sawa na fi na ala na min na ila. Alhadafu rabi'u, lengo la nne tutasoma katika darasa hii ya sita aidan, tutalisoma neno aidan. Aidan manake pia, aidan manake tena, aidan manake rudia tena. Kumwambia mtu wa aidan kama akaongea alafu namwambia akariri tena kwa kumwambia wa aidan, kwa maana rudia tena, wa aidan pia rudia tena, wa aidan. Kwa hiyo aidan maana yake pia, aidan maana yake tena, aidan maana yake vile vile, aidan vile vile. Tutaona namna inavyotumika katika matumizi yake. Lakini lengo la tano na ndio lengo la mwisho katika darasa yetu hii ya sita ni tutasoma neno jiddan. Ni sehemu gani linatumika neno jiddan? Kwa ufupi, darsa ya sita malengo yake ni hayo matano. Ya kwanza hadhihi, ya pili taanithu lismi, ya tatu allamu ambayo ni harful jarri, herufi ya kujarisha kulifanya jina liwe na kasra mwisho wake. Aidan kadhalika lengo la nne ni aidan, tutasoma pia na namna inavyosomwa. Kadhalika jiddan, tutasoma neno jiddan. Jiddan, jiddan maana yake sana, jiddan maana yake sana. Nadhani utakuwa umenipata kuhusiana na malengo ya darasa hii ya sita. Kwa hiyo darasa ya sita ina malengo hayo matano, nayo si darasa ambayo ni ngumu, ni darasa nyepesi kutokana lengo lake la kwanza ni kama lengo la kwanza liliomo katika darasa ya kwanza. Na nikuachie hapo ili uweze kuyadurusi haya malengo matano muhimu, ili tuingie katika sehemu nyingine ambayo ni muhimu. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu khaira.